Koma. Karibu ndio neno pekee la kiungwana, na kila muungwana anapenda kusikia nta zake za masikio zikibeba neno hili karibu. Na mimi wako mshititi wa lugha ushi na adhimu ya Kiswahili Salim mwanangu Ahmad, natumia fursa hii ya ushi na adhimu pia kukaribisha wewe mbuji unaopenda kulambaza kipindi hichi cha Mradi Koma. Niko na kocha hapa.
Naam, salama sana kabisa.
Kocha, habari yako bwana? Mambo mazuri bila shaka.
Tumshukuru Mungu.
Nafurahi kukuona tena hapa.
Bwana, nimefurahi sana baada ya kipindi kirefu kidogo, lakini ni baraka tumekutana tena.
Shukran. Sasa mezani kwangu hapa kuna namna ambavyo tunaweza tukawalisha Watanzania wakaelewa kwa namna moja au nyingine faida za kuwa na akili salama, akili iliyosalimika na msongo wa mawazo. Kwanza tuanzie na kuuliza nini msongo wa mawazo?
Kwa lugha nyepesi kabisa ni hali ya kuchoka akili kutokana na kufikiria sana.
Kutokana na kufikiria sana mtu anakuwa
Akili inapokuwa imechoka, kwa sababu inakuwa ina process mawazo mengi na mambo mengi kwenye akili, na mtu amekuwa amefikiria sana. Sasa kuna sababu zake. Kwa mfano pale ambapo unakuwa umeshindwa labda kuhimili baadhi ya pressure za maisha, kwa sababu maisha yana pressure nyingi sana. Hapo sasa unakuwa unawaza itakuwaje, watanionaje, watanifikiriaje, hivi nikishindwa hapa ndo maana nimeisha kabisa. Sometimes unaweza kuwa pia umeelemewa na majukumu mengi, wewe ndo baba, wewe ndo mama, wewe ndo kaka, wewe ndo kila kitu. Kwa sometimes pia hata yale majukumu mengi, kiwango cha ukubwa wa majukumu yako, kuna muda kinaweza kampelekea mtu akili ikawaza sana pasipo kufika mwisho. Lakini pia kwenye maisha kuna matatizo mengi, matatizo ya maisha. Matatizo yako mengi, ugonjwa, talaka, kukosa kazi, kukosa kumudu tu yale mambo ambayo jamii kikawaida inategemea uyamudu. Hiyo ni stress kubwa sana, ni msongo mkubwa sana, kwa sababu kama jamii inategemea kwamba mimi na uwezo wa kuamka asubuhi nikavaa, nikala, nikamudu pasipo kumbugudhi mtu mwingine, halafu nashindwa, na ilhali najua jamii inategemea niweze kufanya angalau hicho.
msongo wa mawazo
Stress au pressure au msongo unaanzia hapo.
hapo. Kwa hiyo hata vijana hawa ambao wanakumbana na vitu vingi sana kwa kutukana, kwa mihemko, kuto kumudu tu ile daily bread, kuto kumudu ile comfortable base ya kila siku, ndio inaweza ikamfanya mtu akaingia kwenye msongo wa mawazo.
Kabisa, unaposhindwa kumudu zile day to day expectations zako au zile plani zako, inakuingizia msongo. Kwa mfano unapokuwa labda una deni kubwa, alafu haujui utalipa vipi na muda wa rejesho umefika suppose, na uko na genuine reason kabisa kwa nini hauwezi kumudu, lakini bado kwa mtu ambaye ni concerned anakuwa na mawazo.
Utalipaje?
Kama nilivyosema pale mwanzo, unapokuwa na matatizo labda kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Kwanza ndoa ni level nyingine. Hapa kwenye mahusiano yetu ya kawaida ya kila siku tu, level ya awali tu, umeanza mahusiano ya kwanza hayajafika katika ule mchakato ambao tunadhani kwamba yamekamilika, yanaharibika, ya pili, ya tatu.
Level ya awali.
Kuna namna utakaa utajiuliza, hivi niko sawa? Kufika tu kwenye ile hatua kwamba nachokitegemea kiwe kimeonekana hakijaonekana, ni stress tosha.
Stress management unashindwa kumanage.
Kwa ndo maana unapokuwa unatembea mtaani, katika discovery yangu binafsi kama certified life coach, dunia sasa hivi inahitaji watu wengi sana kutiwa moyo. Watu wanahitaji encouragement sana, kwa sababu watu wanatembea na mengi mazito, na mbaya zaidi hatuyaoni. Kwa ndo maana mara nyingi mimi advice yangu kwenye maisha imekuwa, unapokutana na mtu yoyote kwenye scenario yoyote, kabla ya kumjudge na kuanza kumshambulia kwa either maneno au kwa kumchambua kwa unavyoweza, hebu jaribu kuvuta time kidogo umjue, kwa sababu light kama ungelijua mtu anachokipitia, kuna namna ambavyo ungebadilisha approach,
Okay.
kwa sababu dunia sasa hivi inakwenda kasi sana na mambo ni mengi, na kwa hiyo msongo wa mawazo upo.
Okay.
Kwa mfano nakumbuka kuna bwana mmoja, hili nitokea mimi binafsi, ilikuwa almost ni mgonge kwa gari, lakini alitokea katikati ya highway anapokwenda hapajui.
Ndio.
Kwa nimekita breki, nusra akagonga kwenye taa yangu ya gari. Kwa nilivyoshuka, swali langu la kwanza lilikuwa hivi, Imekuwaje? Akaniambia kwanza hata hapa sijui naenda wapi. Nikamwambia kwa nini? Ni mwanaume umri kama miaka kama 35 hivi. Akaniambia sina kazi, nimefukuzwa kazi, mwenzangu ameniacha, halafu familia inategemea mengi sana kutoka kwangu. Kwa mimi swali langu lilikuwa unavukaje hapa barabarani? Ni highway, hakuruhusu wewe kuvuka. Na unakwenda wapi? Kwa sababu nikiangalia hata exit ya kutokea na kwenda ilikuwa haipo basically.
Kwa chanzo cha msongo wa mawazo kinaweza kikaanzishwa na chanzo chochote cha mtu tegemeo lake likiwa halipo tena. Kwa maana huyo anasema kazi, lakini kuna mwingine inawezekana ikawa tu si kazi, familia imemtenga. Mwingine ndio hayo mahusiano. Kwa hiyo maana nilikuwa nataka upadadavue vizuri kwenye chanzo cha msongo wa mawazo. Starting point yake.
Chanzo cha msongo wa mawazo iko very, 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 very straightforward. Kuna kipengele cha shinikizo la maisha au pressure ya maisha. Na hili ni pana sana. Kwa mfano pale ambapo mtu unakuwa labda unakuwa na kazi nyingi kupita uwezo wako, work overload. Kuna watu ambao yani wao msongo wao mkubwa utakuja kwenye wana majukumu mengi. Na sio kwamba hawayamudu, lakini tayari ameshakuwa mengi kupita uwezo wao wa kuyachakata kwa ule wakati. Lakini pia katika kipengele hicho cha kazi kuna kukosa kazi. Kuna namna ambavyo katika umri wetu wa kawaida Kiafrika na Kitanzania tunamtegemea mtoto wa kiume au mtoto wa kike akifika age fulani, kuna namna ambavyo tunaanza kumtegemea. Aidha awe na kazi, awe ana biashara kama sio biashara, awe kwa namna moja ama nyingine ameshapunguza utegemezi wake kwa familia kwa kiasi kikubwa na ameanza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa pale ambapo huu umri unafika na unakuta mtu anakosa ule uwezo ambao anafahamu jamii inamtegemea akifanya, hapo sasa chanzo kinaanza kutokea hapo. Muda mwingine katika hilo hilo eneo la shinikizo la maisha ni pale mtu anapokuwa na malengo makubwa, lakini ana malengo makubwa, lakini ukiangalia sasa, ili malengo yako yatimie inahitaji mipango madhubuti. Sasa mtu anashindwa kujua, okay, kwa malengo nilionayo nina plani gani? Ushasikia ule msemo unasema kwamba think globally, act locally, kwamba una picha kubwa kabisa ya kule unakokwenda, lakini hauwezi kuanzia hapa hapa.
Ndio. Yes, lakini una act.
Ile step ya kwanza inapoanzia. Kwa sasa mtu anapokuwa hajui pale, shinikizo la maisha linamsumbua sana. Eneo lingine ni matatizo ya mahusiano, ambayo ni chanzo kikubwa sana cha stress au msongo wa mawazo kwa watu. Kunakuwa na migogoro ya kifamilia isiyokoma. Baba haelewani na mama na watoto na ndugu. Hiyo ni stress kubwa sana na ni kipengele ambacho watu wengi hawakizungumzi.
Ndio.
Lakini pia mahusiano yako na mpenzi wako au na mtu ambaye unamtazamia huyu ndo anakuja kuwa mwenza wa maisha yangu. Pia hapo hapo kwenye mahusiano, mawasiliano yanapokuwa sio mazuri. Kuna hayo mahusiano.
Kwa kwenye hayo mahusiano.
Unaweza kuwa tu kwenye mahusiano kawaida lakini communication yao haiko vizuri. Ushategemea huyu ni mtu ambaye mara nyingi kabla ya kulala unampigia. Unapokuwa unataka kufanya maamuzi fulani kwenye maisha yako unampigia.
Unamwambia
Hebu bwana, hebu angalia nataka kununua hichi kiwanja. Hebu niambie unakionaje? Unafikiri nitakuwa nafanya maamuzi? Kila mwanadamu anahitaji mtu ambaye atavalidate baadhi ya vile anavyofikiria. Kuna dada mmoja alinitafuta. Akaniambia, unajua shida yangu sio kwamba ni chakula wala nguo wala nini. Shida ni kwamba sina mtu wa kuniregulate. Yaani sina mtu, yani naweza nikajitokea nikaenda club nikarudi muda naotaka. Hakuna kale ka mtu tu ambako kananipigia simu kaniambia bwana unaenda wapi? Hii nguo uliovaa hebu badilisha. You get the point. Lakini stress yake na msongo wake unakuja hapo, yuko free kupitiliza. Lakini anaamini kwamba kwa muda nilionao na hapa nilipofika, angalau basi niwe na yule genuine friend. Sio hata mume, yule genuine friend tu wa kawaida ambaye bwana anaweza kaniambia, fulani Flora, fanya 1 2 3 4 5. Lakini huyu mtu hayupo. Umeona? Lakini pia kitu kingine,
ndio. Kabla ya kitu kingine, unahisi kwa nini alikwambia huyu dada?
mimi ni certified life coach.
Oh.
Kazi yangu kubwa ni kumsaidia mtu kufanikiwa kibinafsi, personally na professionally. Na hiyo ndo kazi yangu kubwa ambayo ninaifanya katika eneo langu. Ninaamini kabisa kuna namna ambavyo mimi Mungu amenileta katika huu ulimwengu kuwasaidia wanadamu wenzangu. Na katika hilo eneo ni eneo ambalo ni sensitive sana. Kwa hiyo katika pita pita zake za kutafuta msaada alikutana na page yangu mtandaoni na akanitafuta na akanieleza stress yake.
Kwa sababu gani? Unajua ukiangalia stress na msongo wa mawazo, sasa hivi tumekutana na neno jipya ambalo lina trend zaidi, mental health au afya ya akili.
Afya ya akili
Sasa mtu mwenye afya ya akili ni mtu wa namna gani? Labda kwa ufupi kabisa, mtu mwenye afya ya akili ni mtu ambaye ana uwezo wa kukabiliana na changamoto za kila siku na kuzitatua pasipo kutengeneza tatizo lingine
kwa mtu mwingine
hata kwake. Yaani pale ambapo unakuwa na uwezo wa kutatua tatizo pasipo kutengeneza tatizo, wewe kiakili uko sawa, una uwezo wa kuchakata ile hali unayokabiliana nayo na akili yako ikakupelekea kuchukua hatua ambazo hazitatengeneza tatizo lingine, aidha kwako wewe mwenyewe au kwa mtu mwingine.
au kwa mtu mwingine
Kwako wewe mwenyewe, kwa mfano, kuna mtu anaweza akawa na tatizo akaamua kujimaliza kwenye pombe muda wote au kwenye addiction fulani, lakini over time kuna namna anakabiliana na tatizo fulani kwa namna ambayo anafikiri hii ni bora kwake, lakini in the long run inatengeneza tatizo jingine, either kwenye afya yake au kupitia hiyo option aliyoichukua inaweza ikasababisha gumzo au kwazo kwa wengine.
jingine.
Lakini pale ambapo unapokuwa na kwa sababu changamoto hazitaisha kwenye hii dunia mpaka siku tunaondoka wote, lakini zinapotokea unafanya nini?
Sawa sawa,
Lakini eneo lingine ambalo chanzo kingine kikubwa sana cha msongo wa mawazo ni mazoea au mindset.
ndio.
Kwa mfano katika hichi kipengele kuna mtu hana furaha tunavyozungumza sasa hivi kwenye hichi kipindi, sio kwa sababu amekosa kitu, ni kwa sababu amejilinganisha na mtu mwingine. Yaani mimi nimepata milioni 1 leo, kwa nini fulani amepata milioni 5? Mimi kwa nini leo nimeshindwa kupata milioni 5? Wakati you get it. Kwa comparison imekuwa ni kitu kibaya sana, kimekuwa kinawaathiri watu wengi. Kwa hiyo watu wana tabia ya kujilinganisha, fulani leo kachukua Range, mimi bado natembelea labda Subaru, nataka nifike kwenye level ya kumiliki Range. Kwa hiyo unakuta unajiweka kwenye ligi au kwenye scale ambayo mwisho siku inakudamage wewe mwenyewe. Unashindwa kuappreciate zile baby steps ambazo unazichukua, kwa sababu ili ufike kule juu lazima uanze sehemu.
Mzee wangu aliwahi kuniambia, mwanangu, proud the way you are, hivyo ulivyo ndio lazima wewe ujikubali kwa namna moja au nyingine.
Absolutely.
Haya mengine yasiyokuhusu yaliyokuzidi uwezo, ukiyaendea pupa ndio unaingia kwenye hapo ambapo unakizungumza.
Na unajua hapo kwenye kujilinganisha kuna kitu cha muhimu sana hapo. Mara zote unapojilinganisha na mtu ambaye unaona amekuzidi sana uwezo, unakosa nguvu ya kuendelea kupigania maono yako na mipango yako, kwa sababu unaamini uko nyuma, unaamini you're nothing, unaamini kwamba hau make progress. Unapojilinganisha na watu ambao unadhani umewazidi sana, ni rahisi sana kuwa na kiburi na kuona kwamba by the way, katika hawa marafiki zangu mimi ndo naweza nikazungusha meza, mimi ndo naweza nikamsaidia yote anakuwa amepata tatizo, kwa hiyo hasina sababu ya kuendelea kustruggle. Lakini mara zote unapoacha kujilinganisha na either aliyekuzidi sana au unaedhani wewe kwa vipimo vyako umemzidi, unapata nguvu na energy ya kufocus kwenye malengo yako.
Njia ya kudhibiti sasa, tujaribu kudadavua hapa, tuwasaidie baadhi ya vijana wenzetu namna ambavyo unaweza ukatupa mawili machache kwenye njia ya kuweza kudhibiti huu msongo wa mawazo, stress management, kwamba njia zipi hasa sahihi kwake na kumsaidia mwingine bila kumdhuru yeye na mwingine, yani apite kwenye njia kadha kadha kadha.
Ya kwanza kabisa ni kujikubali we mwenyewe.
Personal.
Kubali muonekano wako, kubali maisha yako, kubali pale ulipo kwenye maisha. Kwa sababu kama nilivyosema, watu wengi wanajipa stress kwa vitu ambavyo hata haviko ndani ya uwezo wao kuvicontrol. Kwa hiyo jikubali, kubali pale ulipo, jua tu kwamba mimi natoka hapa, sasa nimefika hapa, lakini naelekea hapa. Kwa hiyo the minute unapokubali safari yako na kubali upekee wa hatua zako, tayari unakuwa umejiondoa kwenye stress nyingi sana. Katika hicho kipengele pia, jua vipaumbele vyako kwenye maisha ni nini. Wewe unataka nini? Ukishakuwa na ile priority list yako vizuri, na hii ndio focus yangu kwa miaka 5 kutoka sasa, hiki ndicho ambacho ninakitaka. Ukiwa na priority list inakuambia nini au vipaumbele? List ya vipaumbele inakuelekeza wapi uweke focus yako kubwa, nguvu yako, resources zako, fedha zako, muda wako na kila kitu unaviweka hapa.
Lakini kwa upande wa pili inakwambia ni vitu gani usivifanye. Yaani ni vitu gani visikusumbue kichwa, kwa sababu tayari una kitu ambacho umefocus hapo. Kwa hiyo unapokuwa na priority inakuongezea nguvu kubwa sana ambayo sasa hivi kwa watu wengi inakosekana, uwezo wa kusema hapana. Watu wengi sana wana struggle kusema no. Ndio maana
Hii samahani, hii ya kufanya watu wengi kukosa kuwa na uwezo wa kusema hapana inawafanya vijana wengi sana wanajikita kwenye mawimbi ambayo kila kinachoanzishwa, kila kinachovuma, yeye kwake ni yes, yes, yes.
Na eventually ndo anakuwa na stress kubwa sana. Kwa sababu kwa mfano mdogo sana, kuna vitu ambavyo vinaendelea kutrend. Kuna vitu ambavyo tunaamini ni kwa sasa hivi kwa sababu ya mitandao ya kijamii imevinormalize, tunaamini hiki ni kitu ambacho lazima kila mtu awe nacho. Tunategemea usivae labda nguo moja mara tatu, mara nne, mara tano, depending na wewe ulipo. Lakini utakapokuwa na uwezo wa kusema no, maana yake ni kitu gani? Kuna mambo makubwa manne nitayataja kwa haraka sana ambayo yamekuwa ni yakiwasumbua watu wengi sana kwenye maisha na kwenye eneo ambalo wanafanya maamuzi. Eneo la kwanza, wanashindwa kutimiza malengo yao makubwa kwa sababu kwanza ya tabia walizonazo zao binafsi. Pale ambapo mtu unapotaka kutimiza malengo fulani kwenye maisha yako, kabla ya kuanza kufanyia kazi hilo lengo, jiulize, mimi nina tabia gani ambazo either zina support hili lengo ama zinakinzana na hili lengo.
Na hili lengo ya
Na watu ambao wamefanikisha hili lengo kwenye maisha yangu, kwenye maisha yao, wao walikuwa na tabia gani za tofauti ambazo niko nazo. Eneo la pili ambalo ni kikwazo kikubwa ni hofu. Hofu kwamba watanionaje. Mara zote unapokuwa umeshakubaliana kwamba nitafanya kitu fulani, unapoanza kuchukua zile hatua, hapo ndipo panakuwa na hiyo hofu kubwa kwamba watu watanionaje. Kwa mfano, labda nimesema kwa hapa nilipo, ili baada ya miaka 5 niweze kuwa nimefika hapa kimaisha, kuna vitu ambavyo inabidi nianze kusema no kwavyo. Kwanza, namna ambavyo naitumia fedha yangu. Kwa mfano, kuna kanuni moja ya fedha inasema ukitaka kufanikiwa kifedha, kwanza ishi chini ya kipato chako. Jambo la pili, pale ambapo kiwango chako cha fedha kinapoongezeka, jitahidi matumizi yako yasiongezeke, kwa sababu kidesturi na kisaikolojia matumizi ya mwanadamu yanaongezeka pale ambapo fedha zake zinapoongezeka. Anapopata pesa zaidi ndipo anaanza kufikiria, nile kuku zaidi, ninunue nguo fulani, ninunue gari fulani. Lakini ili uweze kubaki na fedha, inabidi hii kanuni uivunje kwamba matumizi yako yasiongezeke hata kipato chako kifanye nini? Kiongezeka.
kikiongezeka
Kwa hiyo uwezo wa kusema hapana inakusaidia. Kwa hiyo kuna baadhi ya hutakuwa ni mtu wa kula bata kila siku. Kuna siku rafiki zako watakwambia tunatoka, tunaenda sehemu fulani, kuna party, kuna kila kitu.
utawaruhusu tokeni,
Sasa wewe uwe na uwezo wa kusema wazee, nashukuru sana, you guys go have fun, enjoy. Ni nzuri, lakini kwa leo sitakuwepo, nataka nipumzike, au labda nina priority nyingine.
niacheni
Sasa watu wanashindwa kusema no kwa sababu wanaogopa nitamuoffend mtu mwingine. Kwa unakuta hata pale ambapo yuko kwenye ile lifeline yake, labda ni pesa ya kumsupport tu budget ya mwezi ule uweze kusonga, anaitoa na kuiweka kwenye party. Alafu akirudi sasa, kwanza hata nauli ya kurudi ghetto anakuwa hana by the time. Anaanza kuwaza, wewe si umecontribute 50,000 kwenda kwenye party labda Mbudia. Mbona nauli ya kutoka boti ikisha kushusha tu pale linapokushusha, unaanza kuwaza hata Bolt utamlipa vipi? Sasa kwa nini kujiindulge kwenye hivyo vitu vyote wakati unaweza kutatua tu kwa kusema hapana kwenye fedha zako, kwenye muda wako, kwenye vitu ambavyo unaona haukubaliani navyo? Simply sema hapana. Utaepuka na mastress mengi sana. Sema hapana hata kwa mpenzi wako mwenyewe au hata kwa mke wako, hata kwa mume wako. Sio kila kitu lazima ufanye kwa sababu mpo kwenye mahusiano, mpo kwenye ndoa. Kuna vitu ambavyo mke wangu akiniambia nimeshavi define ni no. Na anafahamu, haniulizi mara mbili.
nakuwa na
Anafahamu kwa hili eneo coach anatumia kanuni. Kuna situations kwenye maisha, kuna ile kanuni moja tunasema kanuni ya yes or no rule. Lazima uweze kuimply kwenye maisha yako. Kuna vitu huhitaji tena kuichosha akili yako kufikiri. Kumbuka nimesema msongo unatokana na akili kuchoka kufikiria sana. Kuna baadhi ya vitu uviweke kwenye group la unatumia kanuni ya yes or no. Hiki yani ni pap pap, jibu unalo. Hiyo inakusaidia sana kupunguza work overload kwenye brain yako. Kitu cha tatu cha kudhibiti msongo wa mawazo ni mazoezi. Simple tu. Fanya mazoezi, piga push up, ruka kamba, tembea. Siku hizi hapa mjini kutembea kituo kimoja mpaka kingine cha daladala ni issue kweli.
Kabisa.
Siku moja tembea. Kuna siku natoka nyumbani na watoto wangu tunatembea, kwa sababu nimekuja kugundua kwamba na watoto wangu wawili, muda ambao wanatembea peke yake ni siku akiwa nyumbani. Asubuhi anatoka getini, school bus, shule, anarudishwa.
Shule.
Kwa hiyo nikagundua kumbe hata siku akiibiwa hapa nyumbani tukabahatika kumpata, uko mtaa gani? Haujui mtaa kwa sababu hatembei. Kwa mazoezi yanakusaidia sana. Lakini kingine ni kuwa na mahusiano chanya.
Wanasema your network is your net worth. Sasa kuna kanuni moja inasema the law of inner circle, kwamba maisha yako ni wastani wa maisha ya watu watano ambao unatumia muda wako mwingi nao siku zote kwenye maisha. Hautaweza kuvuka hapo, kwa sababu wale watu watano ambao muda wako mwingi unautumia nao utakuwa kama wao. Kwa sababu gani? Utaenda wanakokwenda, utakula wanakokula, utafikiria wanavyofikiria, mtabadilishana mawazo. Kwa hiyo the bottom line ni kwamba rudi kwenye inner circle yako. Circle yako ina watu wa gani? Je, una watu ambao mnaweza mkabaki kwenye sehemu moja peke yake? Kuna kitu tunakiita strategic network au strategic relationship. Kwenye circle yako uwe na angalau wazee wawili watatu au watu watatu wanne ambao ni very senior. Hawa mkikutana mpige stori za dabi ya Yanga na Simba. Hawa ni watu ambao wanakupanua ufikiri wako. Hawa ni watu ambao wako mbali na kuwapata ni kwa mbinde. Unaweza kukutana nao mara tatu au mara nne tu kwa mwaka kwa sababu they are so busy. Na unapokutana nao unatumia ule muda very strategic, kwa sababu hawa hawana muda wa kupoteza na wewe. Kwa hiyo pointi ya msingi, unapokuwa na marafiki chanya na watu ambao ni chanya, mwisho wa siku hata pale mambo yanapokuwa magumu, lazima uwe na yule rafiki ambaye atakwambia, mzee, usikate tamaa, hii ngoma inawezekana. Kwa hiyo hiyo inakusaidia sana. Kuna mahali pengine unamhitaji mtu mmoja wa kukuinua. Hauwezi kufanya kila kitu mwenyewe. Sasa watu wengi wanaamua, wanaenda kwenye kuplay ile solo game. Nayo pia ni stress kubwa sana. Yeye mambo yake ni yake mwenyewe. Of course, kama life coach, sishauri useme mambo yako kwa kila mtu, kwa sababu pia sasa hivi information ni nguvu. Mtu akiwa na baadhi ya taarifa zako anaweza kukuumiza pakubwa sana, anakujua.
Naweza kukuumiza pakubwa sana kwa sababu anasema anakujua.
Kwa hiyo ndio maana sasa professional ya coaching ina exist. Kwa unapokuwa umekuwa overloaded na una stress, tuone kama life coaches, kama counselors, kama watu ambao tunaweza tukakusikiliza, tukakupa ile, kwa sababu kinachomfanya mtu anashindwa kushare vitu alivyonavyo na anapata stress ni nini? Ni pale ambapo anajua sina sehemu salama ya kuzungumza. Kwa mara nyingi nafanya coaching, lakini nimegundua katika coaching zangu kuna mtu anakuja kwenye session simply tu apate sehemu ya kusikilizwa. Hii ina maana gani? Ndio, kwangu mimi kama professional inanisaidia, napata wateja na clients wengi na natoa huduma za kiprofessional. Lakini wito wangu kwa marafiki, mara ya mwisho umemcheki rafiki yako lini? Tunaassume tu kwamba yuko vizuri, lakini mtu anakuja kujinyonga au anakuja kunywa sumu. Ukisikia tu mtu anasema mbona alikuwa tu vizuri, ulimcheki? Hujamcheki. Kwa hiyo ni initiative ya kila mmoja. Hebu jaribu kuangalia your best friends. Usiishie tu kwamba mambo vipi, poa, niko fresh. No, dig deeper. Nenda kamtembelea, anaishi Chanika, nenda. Anaishi labda Kibaha, nenda siku moja, nataka kuja kuona ulipo. Kwa sababu mtu hawezi kueleza kila kitu eventually. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba unapokuwa rafiki na mtu, upo kwenye maisha ya mtu, jitahidi basi friji lako liwe na uwezo wa kugandisha, mtu aweze kukutrust, kukueleza magumu yake.
Aweze kukuambia yale, yes.
Sometimes unahitaji kuwa na ile tunasema man to man conversation. Tunakaa washikaji, bwana, mimi na shida moja mbili tatu.
Unajua hicho unachokizungumza kiko very strong na hichi kizazi cha sasa hivi. Nina ushuhuda wa vitu vingi sana. Watu hawako matured enough. Yaani vijana wengi wanajikuta wanafeli kwa sababu wanafelishwa na akili zao na hisia zao.
Kabisa.
Hawaamini kwenye professional ways. Yaani umimi umekuwa mwingi, kila mmoja anajua kuliko mwenzie, umefahamu? Alafu kila kitu cha ndio kumbe ndio hapana. Uko na washikaji wanaku, sijui unanielewa. Kwa hiyo unajikuta vijana wanakosa misingi ile imara ya kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ndio fursa ya watu wenye akili salama wanaitumia hapo
Nakuelewa vizuri sana. Exactly. Sasa hapo umefungua box lingine ambalo ni zuri sana. Sasa mtu ambaye ana akili salama alafu akawa na idea tofauti, anapogundua hiyo gap anaweza akaitumia kwa advantage yake pakubwa sana sana.
sana.
Kwa hiyo kuna mahali ambapo inabidi tukubali kwamba tunapaswa kuendelea kujifunza sana. Kuna kitu ambacho kama ulivyosema vijana wengi wanaamini kwamba wanajua kila kitu.
Ndio.
Kwa hao muda mwingine wanapuuza ushauri sio tu hata wa wazee, hata wa rafiki zao.
Ni hakuna vijana unawakuta wamekaa wanaongea yani strategy za 1 2 3 au yani mara chache, sio maskani, sio wapi.
Mara chache sana.
Nakwambia vipi bro, yani na ushahidi wa watu wengi sana, yani hakuna vijana. Kuna magroup kwenye simu zetu hizi, tuna magrupu mengi, yani hakuna grupu ambalo lina utaratibu, lina mpango mkakati, lina nini, plani za muda mfupi, plani za muda mrefu.
Mengi sana
Otherwise ukiwapa plani wanaweza wakakusema, wanajidai. Yani brother, nikwambie kitu ambacho kinawakumba watu wengi ni kwamba kutokubali kubadilika. Yani naamini kabisa.
kabisa.
Cha mwisho kabla sijakuwa mimi ndio mzungumzaji sana, nilikuwa nataka tuwasaidie hawa waone umuhimu na faida pekee ya akili salama, akili ambayo haina stress management, akili ambayo haina ABC. Akili salama ina faida kiasi gani kwa kijana wa leo hii? Vijana hawa wanaofuata mkumbo, vijana ambao wamechagua njia sahihi ni kutukana, yaani wakitukana wao ni njia sahihi, halafu mamlaka zinawatizama, watu wanaohusika wanawaangalia tu, alafu na wengine wanashawishika, mbona fulani alitukana, hatukuona action yoyote aliyochukua. Akikamatwa pumbavu mmoja akaeleweshwa ABC, madhara yake, athari yake, kwa sababu watu wengi wanaamini kama matusi ya hadharani ni makosa ya jinai, wanaamini hivyo. Action gani tunaiona? Umeelewa vizuri?
Kwanza ukiangalia, nimeona jamaa mmoja alikamatwa, lakini wakaonyesha ile video aliyokuwa anatukana. Alikuwa mpole sana. Kwanza usijiaminishe kwamba unaweza ukatweet kitu kwenye page yako ukiwa chumbani kwako kwenye simu yako ukaongea unavyoweza kuongea kihisia, lakini dunia hii ni ndogo sana. Ila utakapokuwa umekamatwa na kukutana na ule uhalisia, ndipo unapogundua kwamba hata wale ambao walikuwa wanakutia joto kufanya hivyo hauwaoni tena by the time. Kwa hiyo na wengi wako selo, wengi wapo kwenye maeneo wamepoteza kazi, wamepoteza biashara, wamepoteza deals kwa vitu vya kufanana na hivyo. Sasa ukiwa na akili iliyotulia na ambayo haina stress, kwanza ufanisi wako tu binafsi kama wewe binafsi unaongezeka sana. Na kumbuka, tutarudi kwenye pointi ya msingi, nilisema unakuwa na ule uwezo sasa wa kukabiliana na changamoto zile za kila siku pasipo kutengeneza matatizo mengine kwako na kwa watu wako wa karibu au wanaokuzunguka.
Wanako. Naam.
Kwa hiyo unapokuwa na akili tulivu, una uwezo wa kuchambua mambo vizuri. Unaweza ukajua kipi ni kipi, kipi sio kipi ambacho ni sawa. Lakini pia kitu kingine, inakusaidia kujenga mahusiano bora, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kuwaelewa watu jinsi walivyo, na wewe unajielewa mwenyewe. Kwa mahusiano yanakusaidia, kwa sababu kama ulivyosema kuna changamoto kubwa sana ya vijana. Tukirudi kwetu sisi millennials, hata wadogo zetu wa Gen Z na wengine, wana struggle sana kwenye kutengeneza strong relationship, na kama vile ambavyo nilielezea pale mwanzoni. Kwa sababu gani? Mahusiano bora yanakupa deals mjini. Kuna mtu leo hii amepata kazi mahali, tenda ya kufanya kitu fulani, kwa sababu kuna rafiki yake amemtaja kwenye mlango wa fursa ambao yeye hakwepo. Kwa haijalishi unajua kufanya kitu vizuri kwa namna gani, lakini una mahusiano gani na watu?
Ndio.
Kwa sababu sometimes mahusiano mazuri yanaweza kukufikisha kwenye milango ambayo hukuwahi kutegemea utafika. Kwa hiyo hilo ni moja. Lakini eneo la pili, unapokuwa na akili timamu inakusaidia kutengeneza tabia madhubuti au character, kwa sababu unajimudu wewe na unaweza ukawamudu watu, na character yako inakufungulia milango zaidi, inakuweka kwenye mlango uliofunguliwa. Wanasema talent yako inaweza kukufungulia mlango, lakini kitakachokuacha kwenye kile chumba ambacho talent imekufungulia ni tabia yako au character yako. Sasa unapokuwa na akili timamu na yenye utulivu, unakuwa na uwezo wa kuchanganua mambo kama ambavyo yanapaswa kuwa, na mwisho siku unafanya maamuzi based on your long term goals, lakini pia mahusiano makubwa ambayo uko na watu. Kitu kingine inakusaidia kuwa na ubunifu, creativity na innovation. Kwa sababu akili yako, kumbuka, haitapata nafasi ya kufikiria nje ya box kama imekuwa loaded na vitu vingi, imejam.
Vingi
Kwa hiyo hata kiwango chako cha ubunifu kinashuka, na ndio maana wanasema pale ambapo akili yako, akili, hisia, emotions zinakuwa ziko juu, uwezo wako wa kufanya, wa kufikiria kiakili sawa sawa unapungua sana, kikubwa sana.
unapungua kwa kiasi kikubwa sana ya.
Ndio maana wanawashauri watu usipende kufanya maamuzi pale either umekasirika sana au umefurahi sana, kwa sababu pale akili yako haifikirii rationally. Lakini vile vile kitu kikubwa Inakupa afya ya mwili, kwa sababu akili iliyochoka pia inaudhoofisha na mwili, na moyo ulioinama pia unaofanya mwili unapata magonjwa pia, kwa sababu mwisho wa siku inaanzia stress hiyo, mwisho wa siku inaletea mpaka magonjwa, unaanza kupata magonjwa ya moyo, kisukari na vidonda vya tumbo ambayo hayakwepo.
Mwili unachoka.
Lakini cha mwisho kabisa, ukiwa na akili tulivu, ni kwangu mimi naona ni kitu kikubwa sana na ambacho pia kimekuwa ni chanzo kikubwa sana cha kuondoa stress kwenye maisha ya watu. Sio lazima sana kwa kila mtu anayetusikiliza, lakini beyond doubt imekuwa proven ni namna bora sana ya kuweza kudeal na msongo wa mawazo. Na unapokuwa na akili tulivu inakusaidia kuimarisha mahusiano yako na muumba wako, ni Mungu wako. Kwa hiyo unapokuwa na utulivu unajua kabisa hiki bwana, hii ni mipaka ya Mungu, huku siingilii.
Huko siende huko.
Kwa hiyo kama ni msikitini uende ufanye swala zako zote na uishi kadiri ambavyo Qur'ani inakwambia uende.
Uende.
Kama ni Mkristo ufuate maandiko yanavyokuambia uweze kufanya. Kwa unapoweza kudumisha tu yale mahusiano yako na muumba wako. Kwa nini naondoa msongo? Kwa sababu pale unaamini kwamba kuna mamlaka na nguvu ya juu zaidi. Pale ambapo uwezo wa kibinadamu unakoma, au pale ambapo marafiki zangu wote wanashindwa kunipa jawabu, ninaamini kuna nguvu ambayo itanipa jibu kwa namna yoyote ile, aidha kimiujiza au kwa ukuu wake na uwezo wake, anaweza akaniondoa katika hii stress nilionayo. Kwa watu wengi ambao unaona leo hii wametulia, wako composed, hata katikati ya matatizo mengi wanayokabiliana nayo, inapokuja kwenye mahusiano yao na Mungu, utakuta mtu ametulia tu, ni ustadhi, anakuambia bwana relax, Mungu atafanya.
Relax.
Anakuambia bwana bro, we relax, mambo yatakuwa sawa.
Bwana, asante sana. Nilikuwa na coach. Najaribu kukupa machache fulani hivi tukilambaza pamoja hapa katika Mradi Koma. Huyu hapa ni mbuji na mshititi wa lugha ushi na adhimu ya Kiswahili Salim Mwanangwa wa Ahmad. Tulia, akili yako ikiwa imetulia unaweza kufanya vitu vingi sana kwa usalama, itakuwa faida yako wewe na kizazi chako. Binadamu lazima atengeneze historia kwa sababu ana maisha mafupi sana hapa ulimwenguni. Mpaka wiki ijayo, kwaheri.